Waziri wa fedha akizungumza
Waziri wa fedha.
ametolea mfano kipindi kile cha Ndizi, kama unakumbuka, mwenye mpira akichoka mpira umekwisha. Ukimchezea lafu akiumia mpira umekwisha. Ukimfunga magoli mengi mpira umekwisha. Ukimkaba sana mpira umekwisha. Kwa hiyo mnacheza kwa tahadhari na msimchoshe mwenye mpira,
Ndio. Sasa na huku mwishoni amesema hatuchezi. Eh? Hapo sijasikia vizuri mimi. Amesema hatuchezi, eh? Mpaka
mambo yao yasikilizwe.
Mbona sasa mimi nilitegemea kwamba labda tungesikia kauli nzuri nzuri. Hili jambo limefikia hapo. Sio tu kwa mashabiki mtaani tena, imefika hadi kwa viongozi wa juu kabisa, nao pia wanasema hawachezi. Hii dabi tunaipeleka wapi? Huu mpira tunaupeleka wapi sasa? Maana mheshimiwa ana sauti nzito. Yaani ukisikia neno mheshimiwa waziri wa fedha Lusajo, lazima ujue kabisa kweli watu wamedhamiria hawachezi. Sasa mwarobaini wa wao kucheza ni upi? Mamlaka za mpira ziko kimya. Wao Young Africans wote wameshasema hawachezi, kuanzia engineer Hersi Said, rais wa club, Arafat Haji ambaye ni makamu wake na kabineti yake yote. Sasa hadi kwa viongozi wa serikali, mawaziri sasa nao pia wanatoka hadharani wanasema hawachezi, kwa maana kwamba hii sasa wanasema kisu kimeshafika kwenye mfupa, na hii kweli hawachezi. Mamlaka zimeshatoa ratiba ya mechi, tarehe ya mechi, wanachosubiri ni kuona timu inaenda uwanjani. Ndio maana hawataki kuzungumza chochote. Sasa tutajua siku hiyo. Na mimi naomba kuanzia leo usiniulize hilo swali.
Kuhusiana na dabi,
Niache. Na mambo mengi ya kufanya na mambo mengi ya kuelezea watu wafike Kawe, Tanganyika Packers kwa ajili ya kwenda kufunguliwa. Usirudishe kwenye dabi. Watu washasema wacheze, then what? Yaani mimi nianze tena kukaa hapa nianze kusema watacheza? Haiwezekani. Tayari wamesema wachezi, wasimame na msimamo wao. Alafu sisi tusubirie kusikia siku ya tarehe 15 bodi ya ligi wao na kanuni zao watasemaje. That is.
kanuni ambazo zilishindwa kufanya kazi Machi 8
Ndio tutajua kama ilishindwa kufanya kazi Machi 8 na ikaweza kufanya kazi tarehe 15 kesho kutwa. Sisi unacheza na bodi ya ligi. Wamenyamaza. Wewe Mguto ushawahi kumsikia anaongea tena Mguto? Umemsikia? Kasongo aliongea juzi. Tena namna ambavyo aliongea, aliongea tu akawa anaelezea kanuni. Hajaongea, hajatoka nje ya mada. Hataki kuingia kwenye mtego kabisa wa Lusajo, hataki. Karia, wewe umemsikia Karia ameongea majuzi hapa? Watu wanasubiria tu kisu kipenye kwenye mfupa tarehe 15. Hujaleta timu, wanajua watafanya nini wao. Na ili li jambo liende sawa, mimi nafikiri kanuni ifanye kazi yake sasa.
ifanye kazi tarehe 15.
Ifanye.
Kanuni ipi mpya nyingine ama kanuni hizi hizi?
Ile ile. Zile zile kanuni zifanye kazi. Ili tuondokane na hii Simba Yanga, Simba Yanga ukiritimba. Yaani kwa sababu wanatuchosha. Yaani mtu mmoja inabidi afanywe mfano. Mimi nyumbani kwetu kuna mmoja alikuwa anafanywaga mfano kwetu. Yaani akifanya kosa anachapwa kweli kweli kwa sababu alikuwa nunda, unapiga afu asikii. Kwa hiyo anapigwa ili wewe uumie kwamba yaani anapigwa yule afu ndo unaumia ili usifanye makosa. Kwa hiyo inabidi mmoja afanywe mfano ili mpira wa nchi utulie.
Huenda kuchelewa kwa ripoti ambayo ya uchunguzi ambao walisema wanakwenda kufanya na sababu za kuahirishwa kwa mechi tarehe 8 ndio sababu ya hii hatuchezi hatuchezi kuendelea kuzungumzwa.
Tena tujadili tena hapa. Mzee.
Nimekuuliza kwa sababu pia tumeona hatuchezi ikiendelea kuzungumzwa.
Si tulishaongea juzi hapa masaa mawili hapa.
Sasa huenda kuchelewa kwa ripoti na sababu kutowekwa wazi ndio hii inaendelea.
Lusajo, hiyo si Wewe point, yani ngoja, wewe unataka nizungumze nini? Tushazungumza hapa.
Yaani hoja yangu ya msingi ni kwamba hadi hivi sasa sababu hazijawekwa wazi, ripoti pia hazijawekwa wazi, ripoti ya uchunguzi ndiyo.
Sasa wewe pressure yako nini? Si watu wanafanya uchunguzi wamesema bado. Wamesema bado wanafanya uchunguzi.
Sasa kuchelewa kwake ndio sababu ya hili la hatuchezi kuendelea kuzungumzwa.
Lusajo, Lusajo. Lusajo, si tumekaa hapa tukaongea juzi tukamaliza muda hapa. Yanga amekuja na mapendekezo mapya kwamba hatuchezi ngo.
Yaani Yanga kinachowauma, ukitaka kusikia sasa hivi wameacha kusema habari ya bodi ya ligi. Juzi Ally Kamwe anazungumza, ni usizime. Nataka kunizimia. Juzi Ally Kamwe afisa habari wa klabu ya Yanga mara baada ya ukimya alirudi akasema wameongeza na neno ngo, hawachezi ngo, na ameacha sababu ya bodi ya ligi sasa kwa nini walitoa barua kwamba mechi hakuna. Sasa hivi wanasema paka Simba waseme kwa nini hawajaleta timu uwanjani. Sasa hapo utaona kwamba Yanga wao wanaona Simba ndo alikimbia mechi mpaka kufikia sasa.
Sasa David Pasco, nilikuwa nakutafutia risiti.
Mimi nataka kanuni juu ya kanuni.
Nilikuwa nakutafutia risiti yako hapa.
Yaani leo nimesema sitaki kujadili haya maswala. Ndio maana na escape kabisa, nataka tuame.
Ndio. Sasa ngoja kabla risiti haijachakaa, ni siku chache tu zilizopita David, katika ukurasa wako wa Instagram wa David Pasco uliandika kwamba mkitaka Yanga wacheze dabi jitokezeni hadharani kuwa kwa nini Machi 8 mlikimbia mechi, kuna hako na majibu huko kabla hakujapoa.
Ila Lusajo.
Ni kweli Lunyasi mlikimbia au kipengele wanakuja nacho wananchi?
Sasa haya, hilo andiko lina shida gani? Hilo andiko lina shida gani? Sasa hilo andiko lina shida gani?
Bado limeacha maswali.
Sasa si bado hawajajitokeza? Bado hawajatokea hadharani.
Kwa hiyo majibu yakija,
Yes. Yaani hapo nimeweka andiko alafu liko pale liendelee kukaa na ndio sijafuta. Kwamba waje wao, sio uzuri. Juzi wamezungumza wakasema uchunguzi bado unaendelea. Sijui unasikia vizuri. Sasa mimi nimeandika hilo, wajitokeze, watakuja kujitokeza endapo uchunguzi umekamilika. Ndio hicho ambacho nilikiweka. Of course, ndio maana halisi ya friji bovu. Yaani hapo ongee na Davis sasa hivi. Friji bovu lenyewe ni dynamic. Linaenda kutokana na namna ambavyo atmosphere ipo. Bodi ya ligi mkizingua niko na ninyi saa hiyo hiyo. TFF mkizingua saa hiyo hiyo niko na ninyi. Yanga nasema mkizingua saa hiyo niko na ninyi. Marefa mkizingua saa hiyo niko na ninyi. Ndio maana halisi ya friji bovu. Alafu inabidi watu wafahamu friji bovu ndo kazi yake. Kwa hiyo hiyo andiko imekaa pale. Bodi ya ligi wamesema uchunguzi utaendelea. Wamejibu hilo andiko langu kwamba kwa nini mmetoa tarehe ya mechi kabla ya uchunguzi. Wanasema uchunguzi unaendelea.
kwa hiyo kuzima hii hatuchezi na hatuchezi ng'oo ni bodi ya ligi kuja na majibu.
Yes. Lakini ninachowashauri viongozi wakubwa hasa wa kiserikali wasiingie kwenye mtego wa kuzungumzia masuala ya michezo hasa kwenye dabi ya Kariakoo. Kwa hatua iliyofikia kwa sasa, of course unaweza ukazungumzia kwa kipindi ambako hali ya hewa na bahari imetulia. Sijui unaniangalia Lusajo vizuri au unaangalia angalia simu hapo. Yaani na ni hivi, kwa muda huu hali ya hewa ilipofikia, FIFA they watching us. FIFA wanatazama, unajua?
Na wanafuatilia sana.
Yani FIFA sasa hivi wanafuatilia kwamba kitu gani kinaendelea. Nani amezungumza? Wanafanyaje? Siku tukipigwa hapa rungu ndio mtaenda yani ndio mtaanza kupambana kurudisha mpira kwenye hadhi yake na mtakuwa mmeshachelewa. Itakuwa it's too late. Yani mpaka sasa hivi FIFA kwanza kutuachaacha, wanaendelea kutusikilizia. Sasa hii kuta labda kiongozi mkubwa atakuja atasema na hatuchezi, akajaribu kuzungumzia, watu hawatachukulia kwamba wewe ni shabiki au mwanachama klabu hiyo.
David Pasco, FIFA wakikutazama, FIFA wakiwa wanatuangalia, ndio sababu ya wewe kuvunja kanuni.
Watachukulia wewe ni kiongozi wa serikali. Nasemaje? Sijui, hebu chukua pointi yangu ya kwanza kwamba kwa atmosphere kwa sasa, kwa bahari ilivyochafuka, hebu acheni tu mpira, TFF na bodi ya ligi na Yanga na Simba wahangaike nao. Yaani sio mbunge, sio waziri sasa hivi hapaswi kutia neno katika kipindi hiki. It's either labda azungumze ni positive way. In a positive way itakuwa sawa. Lakini kama viongozi wa kiserikali nao watakuwa wanaingia kupenyeza labda siasa, brother, tunapoteza huu mpira. Me I'm telling you, tunapoteza huu mpira. Tumeshuhudia nchi nyingi watu washapotea kwenye ramani. Watu wamechonga ramani kwa gharama kubwa sana. Tusitake kuharibu mpira. Kuna shughuli nyingi za kufanya. Tunapaswa kuhangaika na wananchi wetu, sio kuhangaika kwenye mpira. Tuachie watu wenye mpira wao. Bana, sajili zipo hapa, mimi niondoke.
Ndio.
Wewe unanibana hapa, afu muda wa wadau ukifika kwa ajili ya sajili unanikimbia.